Biblia imetuambia usimuite mtu yeyote babako ila Mungu aliye mbinguni. Tunamuita mtu baba, tunamwabudu mtu. Ndiyo sasa anajifanya na anajihisi Mungu. Na vitu kama hivyo vinaleta athari kwa taifa.
Okay.
Na tusipobadilika wa Kenya, tutaathirika pakubwa, tutatafunwa na hulka yetu ya kuabudu binadamu. Sema asiyekubali kushindwa si mshindani.
Ndio.
Na si yeye wa kwanza. Kulikuwa na Rais Konare ambaye alikuwa mwenyekiti wa kwanza, akawa Jean Ping kutoka nchini Gabon, akawa Nkosazana Dlamini Zuma, akawa Mahamat Faki, akawa Amina Mohamed ambaye alishiriki. Hakusema vitu hivi, alikubali kwamba kashindwa. Ukikubali kushindwa, kubali kushindwa. Na tabia hizi na hulka hizi ndizo tunaziona hata hapa kwetu. Raila kila anaposhindwa ana vijisababu vidogo vidogo ya kwamba nimeshindwa kwa sababu kura zimeibiwa, nimeshindwa kwa sababu. Lazima tuwe washindani. Na kilichoko ni ya kwamba wanasiasa wa kwetu lazima wabadilishe tabia. Yeye mwenyewe pamoja na mashabiki wake na wakereketo wake wakaingia jijini Addis Ababa kwa vifijo na nderemo, wakifikiria kwamba atachaguliwa, lakini ilikuwa ni ole wao. Na ni nzuri kwa bara la Afrika ya kwamba hakuchaguliwa. Kama ndugu Odinga angechaguliwa tungepumzika hapa Kenya. Angalia hakuchaguliwa, na angalia mbwembwe na ving'ora ambavyo viko kwa kutochaguliwa, na wakereketwa wake wadadisi wanaandika kwenye magazeti, mara alishindwa kwa kuwa Wafaransa walisema hivyo, mara alishindwa kwa kuwa Waislamu walisema hivyo, mara alishindwa kwa kuwa Waarabu walisema hivyo.
Ndio
Kenya haina vyama. Vitu ambavyo tunavyo ni vyombo vya kikabila. La pili, hatuna nidhamu.
Ndio.
Hatuna nidhamu, sisi si wangwana. Tunagawanyana kwa misingi ya kikabila. Unasikia mtu ambaye ni mkiongozi, ambaye ni gavana, anasema mimi ni wa kabila hili. Unasikia kikundi kimoja kimekutana Nairobi, wanajiita sisi ni wazee wa Kijaluo. Tunakutana, wengine wanatoka milimani. Sasa tutaiunda Kenya kwa namna gani? Kwa hivyo hatuheshimiwi. Ninapozungumza kwa hivi sasa, kidiplomasia hali yetu imedorora mno na hatuheshimiki.
Unahisi ya kwamba kulikuwa na mchango wa sisi kupoteza kupitia kwa Dr. William Ruto, rais?
Kuna sababu nyingi tu ambazo zilichangia swala hili. Kwanza kwa mwanzo tayari nimesema mgombea mwenyewe alikuwa hafai.
Alikuwa hafai?
Hafai.
Hafai kwa nini?
Unasema Raila Amolo Odinga alikuwa hafai kile kiti.
Hafai.
Anafaa.
Hafai. Ni mtazamo wangu.
Anafaa.
Kwa misingi
Una mtazamo wako. Mtazamo wangu nalitangaza kabla, hafai.
Ndio.
Hana sifa ambazo zinahitajika.
Hafai.
Na sifa hizo ni nini? Mwenyekiti wa taasisi ya African Union ni karani. Ukijinadi ya kwamba wewe ni marais wa marais, huelewi kazi.
Ndio.
Na usipoelewa kazi hufai. Jambo la pili, katika mwaka 80 hufai. Ndio maana watu wanastaafu wakifika miaka fulani.
Ndio.
Ukiwa miaka 80 unapumzika na vijukuu na vitukuu na vilembwe vyako. Na unaandika taasifu au wasifu wako. Hivyo ndivyo ilivyo. Na ninarudia, hafai, hakufaa. Na katika kumchaguliwa wapiga kura walisema hafai.